Okay. Salama ndugu zanguni. Mimi kwa majina naitwa Salim Nganga. Mimi ni mmoja wa wazee mbunge la mwananchi. Nataka kuongea mambo kuhusu mambo ya Raila kidogo. Wangu anasema kwamba lisemalo lipo na kama lipo laja. Sioni sababu ya kushinda watu wakivishana kwamba Raila ni mgonjwa, Raila si mgonjwa, sijui nini nini, mambo kama hiyo. Ukweli ni kwamba Raila ni mgonjwa. Simple and clear. History nyingi tuko naye ni hadithi. Kwa nini ambaye anasema ni mgonjwa? Katika kitu ambaye alikuwa ameweka kwa mtandao na spokesman wa ODM alikuwa ameweka kwamba Raila anaenjoy maisha Dubai, lakini hapa chini imeandikwa King's College Hospital. Mimi tangu nizaliwe na zaidi niko na zaidi ya miaka 60, sijai kuona mtu ambaye anaenjoy maisha ndani ya hospitali. Hiyo ina maana kwamba ni mgonjwa. Haijalishi kiwango ya ugonjwa, iwe ni mgonjwa sana ama ni mgonjwa kiasi ama alikuwa na homa, lakini ni mgonjwa. Hakuna maisha alikuwa na enjoy katika Dubai Hospital, alikuwa anaenda hospitali. Kwa hivyo hiyo ni ya kwanza, ni lazima tukubaliane kwamba Raila ni mgonjwa, kwa sababu kitu ya kwanza ni kiongozi wetu. Mimi ni mmoja wa ODM na naelewa kwamba kitu ambayo alikuwa kwa mitandao ni kwamba alikuwa katika King's College Hospital. That means yeye alikuwa mgonjwa no matter amegonjeka kiasi gani. Hii mambo ya amegonjeka kiasi gani, hiyo ni mambo ya baadaye, lakini saa hii niseme ni mgonjwa. Na wiki mbili iliyopita hajatokea, ambaye si kawaida yake. That means yeye hajatokea kwa sababu ya either ugonjwa na hiyo mambo ambaye alikuwa na muandama. Hiyo ni ukweli wa mambo. Nataka kuzungumza neno la pili, sitaki nichukue muda mrefu, ni kuhusu Joy, huyu Faith Odhiambo. Jana hiyo ni kitu ambaye alikuwa kwa TV na kila mahali ilikuwa inatangazwa kwamba ameresign. Ameresign katika panel ya mtu anaitwa Makau Mutua. Hiyo ambaye ni ya kujaribu kusanitize Mheshimiwa Ruto ambaye ana uchafu chungu zima ambaye anamwandama kulingana na kazi ambayo aliyopewa na Wakenya, sio ile ambayo anafanya. Kwa hivyo anatafuta watu wa kizingizio kwamba hao ndio wamefanya. Swali ni moja, kama hao watu ambao waliuawa wakati wa Jezi, ni nani ambaye alikuwa ametumana wauawe? Ndio kisha baadaye waanze kusema wachunguze nani ambaye aliuawa ndio awe compensated. Ni nani alitumana wauawe ndio kisha baadaye uje kutumana waende wawe compensated. Ya pili, wakiwa compensated watalipwa nini? Mtoto akilipwa mtoto atatokea ama au mama atakuwa amepoteza? Mwenye kuzaa huyu mtoto atakuwa amepoteza. Hata ukimpatia pesa kweli itaweza kuwa equivalent na mtoto wake. Neno la tatu, kwa nini unapigana kitu ambaye haifai upigane? Hiyo ni kitu ambayo unastahili ujiulize. Neno la nne ambaye nataka kuuliza, kuna mtu ambaye amekuwa compensated in this country akapata kwamba amekuwa compensated. Watu walioandamana wakati Kariuki aliuawa wakauawa, wamekuwa compensated. Watu waliouawa kwa sababu ya Tom Mboya wamekuwa compensated. Watu waliouawa wakati wa Robert Ouko wamekuwa compensated. Watu waliouawa wakati wa katiba wamekuwa compensated. Ni nani ambaye amekuwa compensated? Hiyo ni kuonyesha kwamba unatukanganya sisi watoto wadogo. Mambo ya kuwa compensated wachana. That's why Faith Odhiambo aliangalia akaona this total nonsense na akaresign. Nasema kwamba nimeshukuru sana kwa sababu umekaonia 18. Umejua baadaye, kwa sababu ukicheza na nguruwe hiyo itakupaka matope. Kwa sababu wewe umezoea matope na wewe hujazoea matope. Kwa hivyo tafadhali, umefanya jambo la maana na wote iko pale.
Subiri kina Mutua ambayo walikuwa wanajulikana kwamba ni makomando wa kutetea haki za binadamu, watatoka hapa na matope, watakuwa na maana tena kwa sababu ya kushirikiana nao. Huwezi kuwa kama wao unashirikiana na watu ambaye mikono yao imejaa damu, mdomo wao umejaa uongo, akili zao zimejaa ukora na vitendo zao ni watenda maovu. Wale ambao wamesoma katika Biblia kitabu 20 Mathayo 25, wale ambaye siku ya kiyama watakaa outside the compound, hao ndio nataka kushirikiana nao, na una expect kwamba jina yako kuwa ya maana. Tafadhali jihadharini na hao watu. Na mimi nataka kuwaonya, nikimaliza nataka kuwaonya Wakenya. Anawaonya na Biblia takatifu, kitabu ya Revelation 14:8. Mnaambiwa kwa tokeni, tokeni waapostoli, kwa maana imeanguka Babiloni. Nataka kuwaambia Wakenya, tokeni, KK imeshaanguka. Hiyo ni Babylon na imeisha. Hiyo ile ambayo imekuwa ikanyanga watu, kuua watu na kuwaibia. Wakenya kuweni macho, na mimi nawatahadharisha nikiwahurumia, kwa sababu naona ni moto kufuatana na hao watu ambao ni wakora. Mungu awabariki na awape hekima muweze kujitoa kwa hao mashetani. Asanteni.